Singo. Haya, tunaanza kipindi. Moja, mbili. Twende.
Ndio, mimi ni masikini ya pesa ila ni tajiri ya roho. Anatembea katika mtaa mwafaka katika kutafuta habari kadhaa. Anakutana na wananchi hapa, huko analalamika habari sijui za wachawi. Yaani jamani, hii kitu inaumiza sana roho yangu. Kwa nini mtu anashindwa hata kwenda kuloga mabenki, aloge rau, watu ipate hata ukuu wa wilaya huko apate pesa nyeti na kuja naloga mtu. Eti jamani, karibuni. Anaitwa nani?
Tumechoka, tumechoka nakwambia, yani yule mzee ni mchawi, mchawi, mchana kweupe anatuangia, mchana kweupe.
Cha. Cha. Mimi kama Masai hii kitu nakataa, anapinga kabisa, anapinga kisheria, anaweka mkasi kabisa. Ihera rangu.
Yani mtaa huu katuchosha, yani katuchosha. Kila siku yeye amekuwa nani?
Amefanya tukio gani baya haswa ambalo limewafanya mchukie mje mtuombe si twende?
Hapana. Anatuongea nyumbani kwetu mchana. Nyumbani kwetu.
Nyie mnataka awaangie usiku?
Hapana, yani hatutaki kabisa uchawi wake. Hatutaki, tumechoka.
Twendeni, yuko mbali sana.
Hayuko mbali, yuko tu karibu hapa maeneo hapa.
Ni huku huku.
Ni huku.
Tunaenda hivi eh? Haya.
Ni huko.
Ndio.
Sha, haina ugoro hapo. Haina shida, nendeni, arembee basi. Dada, mama hiyo. Kwa hiyo eti huyu ndo huyu jamaa.
Ndo huyu katuchosha.
Ndio huyu.
Mbona anaonekana kama ni mtu smart tu, yani mchana anakuwaga hivi. Mimi nikajua basi ana mapembe, anakajua basi hata anaweza kawa hata ana shanga au anaweza kawa hata ni kitu gani. Mimi nashindwa kuelewa ni
Muulize, muulize.
hapo
Mimi Masai mbona nikagua kagua hivyo?
sio mimi anashindwa kuelewa, eti anajiuliza, eti anaambiwa eti huku wewe ni mchawi. Wewe ndo anasumbua kijiji eti. Anarudi mrani analala nje, wengine anasema eti anapigwa ndumba, wengine sijui eti amegeuzwa sijui, wanashindwa kwenda kuloga benki huko analoga watu.
Mimi sio mchawi bwana wewe. Sio kuniambia mimi mchawi.
Bwana mkubwa. Na wanalalamika hawa, wamekuja kutuita waandishi habari, wanalalamika kwamba unawasumbua, wewe ni mchawi, unasumbua hapa mtaa. Unasumbua. Alafu wewe mwanangu, mbona sura yako nzuri tu alafu unasumbua watu mwanangu?
Ndio nawashangaa.
Alafu nakupiga kofi mwanangu wewe. Mbona unasumbua watu, unashangaa nini wakati unajua ni mchawi wenyewe, unajua kabisa.
Nawashangaa. Mimi sio mchawi. Sharo kama mimi na uchawi unatoa wapi?
Singo muulize maswali huyu mchawi huyu.
Eti ndugu yangu, jamani basi mbonge hata kidogo bana maana
Nyie mbona muongee nyie? Ongeeni basi.
Yaani huyu si katuchosha, asijifanye basi afanye kistaarabu.
Weka maiki wewe, weka maiki.
Yaani huyu katuchosha, ni mchawi mkubwa. Tena kama vipi aondoke kwenye huu mtaa. Yaani tena naomba nikome wewe.
Wewe dada, wapi?
Wewe si unaroga mchana wewe kwenye nyumba za watu, au sio wewe?
Unasikia mwandishi wa habari?
ndio.
Huyu jamaa ni mchawi, tena anatuangia mchana kweupe. Juzi alitumia kunguru. Kunguru anaiba nyama kwenye friji.
Hii ndio anasikitisha sana. Eti wewe, eti ni wewe mbona siamini? Andika hebu geuka hata nyuma niangalie hata huku nyuma.
Wewe Masai. Masai usiniguseguse.
Eti wewe ni mchawi wa aina gani? Mbona anashindwa kuelewa eti?
Wewe unataka mimi mchawi wewe. Unatakaje?
Wewe mchawi gani bwana wewe, usitutesti wewe, una uchawi gani bwana wewe? Wewe mchawi uko hivi wa sharo kabisa, uchawi gani wewe? Unatusumbua sumbua tu
Si unataka wewe unataka muone uchawi wangu?
una uchawi gani? Ana uchawi gani huyu?
Eti anaweza kaloga, wewe anaweza kaloga nani wewe? Mtu mwenyewe anaonekana ni msamba kabisa. Wewe anaweza kaloga hata mtu akaona nini?
Alafu wewe Masai.
Mbona nyie mmenyamaza? Mbona nyie mmenyamaza
Sipata anahojiwa.
Masai nitakubadilisha, naenda kubadilisha nani? Unaona hii? Sasa hivi.
Eti ananichekesha mimi. Eti anaweza nibadilishe. Wewe nibadilishe, wanaweza hapo Masai. Masai mimi mali asili analindwa na serikali. Kwanza mimi ni akiru adimu. Hawezi kitu wewe.
Muoneshe.
Sha. Sha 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 sha.